Asante. Nasalia katika kaunti hiyo hiyo ya Kwale kuhusiana na ufugaji wa kasa, kwamba kasa ni mojawapo tu ya wale wanyama ambao pia ni wanyama vivutio zaidi kwa watalii hapa nchini. Wale wameelezea umuhimu wa kushirikiana na kukabiliana na uwindaji haramu wa kasa kwenye fuo za kisiwa cha Funzi na eneo la Diani ili kuwezesha mnyama huyo kuzaana na kuchangia katika kuvutia watalii. Afisa wa kuhifadhi wanyama na mazingira katika kisiwa cha Funzi, Neville Agesa, pamoja na meneja wa mradi huo wa kutunza kasa eneo la Diani, Dems Aimai, wameelezea kusikitishwa na baadhi ya athari zinazokumba mnyama huyo ikiwemo uwindaji haramu na uharibifu wa mayai yake, huku wakitoa wito kwa washikadau kushirikiana kupata suluhu. Wakiongea katika hafla ya ziara ya waandishi wa habari chini ya mwavuli wa Mesha, wameelezea kuhofia kuwa idadi ya kasa wa kike wanaoaguliwa huwa wengi mno ikilinganishwa na wa kiume kulingana na msimu huu, hali ambayo imeathiri kizazi cha kasa.
Katika kisiwa hiki. Hizo ni generations karibu 8 saizi zimepotea. Na dunia nzima saizi ina tackle mambo ya biodiversity loss. Je, tutakuwa wapi? Na hizi zinahitaji support from local authorities, from government, from non-governmental and from the UN international bodies. Na kisiwa hiki unajua kina beaches ndogo ndogo, ni beaches tatu ndogo ndogo, na hizo ndo the major nesting beaches. Bila hizo beaches then hatuna population ya kasa hapa.
Tulikaa hapa tukaona kasa wakidhulumiwa sana. Community hapa walikuwa wakichinja, wanachukua nyama, wanachukua mayai, wanaenda kula. Maanake tukiangalia ukimaliza kasa hapa beach, kasa atapotea, manake kasa wana survive kidogo. Tuliona tusaidia kasa manake ni muhimu. Manake ukiangalia sana sana watalii pia hupenda kuona hawa kasa. Watu nje wakati ambao tunalisi watoto huja kuangalia live, manake wengi hawajawahi kuona kasa. Unajua kuna viumbe vingine zilipotea, sasa hivi tunaangalia kwenye sinema eh? Sasa hii kiumbe kikipotea pia watoto wetu wajukuu wetu watakuja kuona kwenye sinema.
Sisi huwa tunakuwa involved in kuhamisha haya mayai kwa sababu mara kwa mara ukiangalia Diani eneo kwa sababu ya utalii kumekuwa na maendeleo sana, na shida na hiyo ni kasa wamekosa maeneo ya kutaga viota vyao, lakini kulingana na hali ya anga kwamba kama hiyo mayai iko pale alafu degree imepita 28 degrees kwenda juu, wana the females ama wa kike ndo watatoka wengi kutoka kwa hiyo mayai, na that is not a balanced population in terms of dynamics.
Maisha yangu wakati mwingine yako hatarini, haswa kwa hawa poachers, kwa sababu ikiwa mimi nitakuja pengine nimuone kasa pale na poacher yuko hapa hapa tayari, sasa lazima tung'ang'ane hapo. Yeye anataka amuue, mimi sitaki.
Asante kwa taarifa hiyo ambayo inaniondoa ukanda wa pwani na haswa kaunti ile ya Kwale. Wazee.